Utamkuta mwanamke anaweza labda ukamkuta binti yupo na mumewe, lakini ukamkuta kavaa kiguo kifupi, yule mumewe kaja pale, kaja na rafiki yake, anakaa naye kwenye kiti, anaongea naye, anamkuta kwamba yule mke wa mwenzake amevaa kiguo kifupi, ye kakaa kwenye kiti. Kwa hiyo anakuwa na matamanio, akiangalia anaona labda wangu mimi yuko tofauti na mwisho wake anaanza kuleta matamanio, anaanza kutongoza. Akianza kutongoza, mwisho siku ya pili yake anaamua kuacha mkewe. Lakini sisi wake zetu walikuwa na mavazi ya kiasili. Unamkuta mtu kavaa mavazi ya kiasili ya kiheshima, unamkuta mwanamama kajifunika usoni, kajifunika nguo yake kichwani, yani nywele haitaki ionekane, katulia kabisa. Na zamani sisi tulikuwa kwanza, unaweza kukuta labda mkeka, unaujua mkeka?
Najua mkeka mzee wangu.
Ule mkeka ule unakaa kwenye mkeka, umetulia kwenye mkeka na binti kakaa pale kwenye mkeka, alafu ule mkeka unaweza ukakuta chakula unawekewa kwenye sahani.